Kwa sasa kibongobongo penzi la Harmonize na Kajala ndo habari ya mjini kutokana na wao kuwa na drama nyingi sana katika mitandao ya kijamii, wakiwa wanapost vitu vingi sana vya kwao wenyewe private ama binafsi vinavyowahusu wao kama wao, lakini wanatupostia na sisi bana, noma sana. So kama maybe umekuwa unapitwa na hizo drama za Harmonize na Kajala, hebu pitia katika kurasa zao za Instagram then utajionea yao. Lakini leo hatuzungumzii mapenzi Harmonize na Kajala. Leo bana, mimi nimekuandalia listi ya wanawake 10 mastaa ambao wameshawahi kutoka kimapenzi na Harmonize Konde Boy. Yao, by the way tunafahamu bana, wasanii wakishaanza kupata ustaa tu basi hata tabia zao huwa zinabadilika na warembo nao huwa wanajisogeza wakiamini kwamba wanaweza wakatoka ama wakapata chochote kitu, right? Basi mimi nitakudondoshea list kamili hii hapa, lakini naomba nikusii subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Naitwa Charles Skills. Moja kwa moja tudondoke na list yetu na tuanze na namba 1 kisha mpaka namba 10 tunashuka, au sio? Hatupunguzi utamu leo. Namba 1 bana, huyu ni Wolper Stylish, right? Wolper tunafahamu alianza kutoka na Harmonize mara tu baada ya Konde Boy kushusha sign yake pale WCB. So Wolper akatoka na Harmonize na watu wengi sana walipenda ile couple. Yeah. Ilikuwa na mashabiki wengi sana, japo wengi walikuwa wakiponda pia kutokana na Wolper kuonekana kuwa na umri mkubwa zaidi ya Konde Boy, lakini ndio hivyo bana, walienda mapenzi yao yakanoga, lakini mwisho wa siku wakaja wakaachana bwana, kama kawaida ya wasanii huwa hawadumu. Wa pili akaja kuwa ni Sara hapa katika listi yetu hii, ambaye Sara bana, huyu ndo anatajwa kuwa alimpa mbinu nyingi sana Harmonize, na Sara alikuwa akidate na Harmonize kipindi yupo WCB, lakini kutokana na uhuni uhuni mwingi sana wa Harmonize wakaja wakaachana, na wengi wanadai kwamba Sara ndo ambaye alimpa mpaka jeuri ya Harmonize kujiondoa pale WCB kwa kumpa mkwanja mrefu sana yao. So Sara yeye anatajwa kuwa ni moja kati ya wanawake ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kumwezesha Harmonize kiuchumi, na wengi wanadai kwamba Harmonize alifuata pesa tu kwa Sara pale, hakuna kingine chochote. Lakini kuondoka kwa Mwarabu Fighter pale WCB, ambaye huyu alikuwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz, inatajwa ni kutokana na Mwarabu Fighter bwana kutoka kimapenzi na Sara, ambaye kwa wakati huo Sara alikuwa ni mpenzi wa Harmonize. Kumbuka kwamba huyu Sara yeye sio Mwafrika bana, Sara ni mzungu. So Harmonize bana ameongeza katika list na kuweka record hiyo hapo, Makonde ambaye alitoka na mzungu na wengi wakawa wanatarajia ndoa, lakini ndio hivyo bana. Huyo ni wa pili. Watatu ni Nicole. Nicole ni mwanamitindo na video queen ambaye ameonekana katika ngoma ya Bedroom. So inatajwa kwamba Harmonize alielewa ile piece wakati wana shoot video. So baada ya video basi mengine yakaendelea, au sio? Yao, kama kawaida ya wasanii bana, kutembea na mavideo vixen right now imekuwa ni kama kawaida hivi. Okay, huyo ni watatu, na wanne ni Mama Zuu. Mama Zuu ni huyu huyu bana, wengi tunamfahamu, ambaye amemzalia Harmonize mtoto. Basi Harmonize leo hii anaitwa Baba Zuu. Yes, so Harmonize amefanikiwa ama amejaliwa kuwa na mtoto mmoja wa kike ambaye ni Zuu. Yeah. Na watano ni Kajala Masanja. Kajala bana huyu alidate na Harmonize lakini wakaachana, and right now wako pamoja tena. So penzi lao linazidi kukolea na kupamba moto day after day. Yes, tuliona drama nyingi sana za Harmonize kipindi akimwomba msamaha Kajala, Mixer kumnunulia magari, sijui kubandika picha ukutani. Kuna range fulani hivi gari kali sana, Harmonize akazipa jina kwenye plate number pale Kajala 1 na Kajala 2, akidai kwamba amemnunulia Kajala bana kama sehemu ya kumwomba msamaha. Lakini Dudu Baya siku za hivi karibuni amesikika akidai kwamba Harmonize aache kutuchezea, bei ya range unaijua wewe. Harmonize hawezi akamnunulia Kajala range mbili. Harmonize hebu azirudishe hizo range huko alipoazima. Noma bana, hizo ni mbanga za kidigitali huko. Na wasita ni Paula.
Paula bana ni mtoto wa Kajala na Harmonize alishahusishwa kupita na Paula baada tu ya kuachana na mama yake. Hizo ni stori za waja bana, zipo mtaani. Kama zilikuwa hazijakufikia basi mimi nakusanua kwamba Harmonize alishahusishwa pia kupita na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala. Yeah, so ipo hivyo bana. Na wa saba ni Lina. Lina bana, huyu alikuwa ni demu wa DJ wa Harmonize. Tunamfahamu Lina Sanga ni pisi kali kweli kweli. So Harmonize bana baadaye akamzunguka DJ wake na akaenda akapita na demu wake. Noma sana, ambaye anatukamilishia namba 7. Na namba 8, huyu ni mwanamke ambaye mrembo kweli kweli, ni Mrwanda huyu. Yeye naye pia alikuja kudate alipoachana na Kajala. So Harmonize alipoachana na Kajala, akaenda akaja akawa na date na huyu mrembo wa kutokea hapo kwa majirani zetu Rwanda. Na wa 9 ni mrembo ambaye alijichora tattoo ya Harmonize. Huyu ni shabiki wa Harmonize. Kama ilikuwa imekupita hii, basi mimi nakusogezea vyombo vya habari vingi sana vya udaku viliwanasa Harmonize na huyu mrembo ambaye alijichora tattoo ya Harmonize akidai anampenda Harmonize na nini. So Harmonize alipoenda Mwanza bana kwenye mishemishe zake za shows, akamuita mrembo huyo hotelini na akafanya yake bana. Stories zika trend kinoma katika social media na nini. So kama zilikupita, mimi nakusanua kwamba Harmonize alishapita na mrembo ambaye alijichora tattoo yake, japo mrembo huyu hafahamiki, yani sio superstar, lakini kutokana na kumshobokea Harmonize, basi Harmonize akafanya yake bana. Bwana. Noma sana. Wa 10 anayetufungia top 10 yetu huyu ni underground, msanii underground kabisa kutoka huko Mtwara. So huyu bana ndo ambaye alikuwa ni mpenzi wa kwanza wa Harmonize kabla hajatoka kimuziki hapa Dar. So Harmonize alikuwa na mpenzi wake huko Mtwara, lakini alipotoka na nini, akaja kukutana huku na warembo, akaona huyu mbona kaa na issue, akapiga chini. Na ameshawahi kuhojiwa na Wasafi TV na akakiri kwamba ni kweli alikuwa akitoka kimapenzi na Harmonize na alikuwa ni mpenzi wake kabisa, lakini right now hawako pamoja tena. So huyo ndo ambaye anatuhitimishia top 10 yetu ya warembo ambao wametoka kimapenzi na Harmonize mpaka hii leo. Mimi naitwa Charles Skills. Hii ni top 10 countdown ya The Third TV. Please subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani pamoja na top 10 kama hizi za ukweli na uhakika. Bonyeza alama ya kengele leo unapata taarifa kila tunapo upload video mpya, interviews, makala pamoja na story kibao za wasanii wako zinadondoka hapa kila siku. Endelea kuikumbatia The Third TV.